Safari ya kukitegua kitendawili cha hatma ya makamishna na maafisa wakuu wa tume ya IEBC inang'oa nanga rasmi hapo kesho baada ya mirengo ya Jubilee na CORD kuidhinisha daftari ya mwisho kuhusu utaratibu wa kubuni kamati ya pamoja ya bunge. Jukumu kuu la kamati hiyo ni kupiga darubini madai yote yaliyowasilishwa dhidi ya makamishna wa IEBC na maafisa wakuu wa tume ya uchaguzi na kupendekeza taratibu na mikakati ya kisheria na kikatiba itakayofuatwa iwapo itabainika sharti Ahmed Issack Hassan na kikosi chake wang'atuke. Kamati hiyo pia ina jukumu la kupendekeza mwongozo wa kisheria na kitaaluma wa kuukarabati mfumo mpya wa uchaguzi nchini ili kinyang'anyiro cha mwaka ujao kiandaliwe kwa njia huru na ya haki. Kamati hiyo itakuwa na wanachama 14 huku Jubilee na CORD zikigawana nafasi hizo nusu bin nusu. Washikadau wakiwemo viongozi wa kidini, makundi ya kijamii na wafanyabiashara watapewa nafasi ya kuwasilisha hoja zao kwa kamati hiyo ambayo sharti ihitimishe kibarua chake katika muda wa siku 30. Viongozi wa wengi na wachache katika bunge la kitaifa na lile la seneti wataidhinisha mwafaka utakaoafikiwa na kamati hiyo na kuwasilisha bungeni pamoja mswada utakaoundwa na kamati hii kuhusu hatma ya IEBC. Kila mwanachama wa kamati hiyo atakuwa na kura moja, lakini maamuzi sharti yaidhinishwe na angalau thuluthi tatu ya wanachama wa kamati hiyo. Kinachosubiriwa sasa ni Jubilee na CORD ziwateue wawakilishi wake kwenye kamati hiyo hapo kesho, na mswada wa kubuniwa kwa kamati hiyo uwasilishwe kwa kamati inayoratibu shughuli za bunge ili uorodheshwe kwenye sajili ya matukio ya kikao cha bunge cha siku ya Jumatano. Mswada huo unatarajiwa kuwasilishwa rasmi bungeni siku ya Jumatano ili uanze kujadiliwa na hatimaye kuidhinishwa siku ya Alhamisi, na majukumu ya kamati hiyo kung'oa nanga juma lijalo. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.